Mzee, unajua kwa nini unajihisi mpweke hata ukiwa ndani ya uhusiano? Ni kwa sababu unazungumza Kichina kwa mtu anayeelewa Kiswahili pekee. Unajiona mjanja kusema "I love you" mara 100, lakini mwenzako haisikii hiyo sauti. Akili yako inapigwa mchana kweupe kwa sababu hujui lugha yake ya upendo. Kwenye kitabu cha The Five Love Languages, Dr. Gary Chapman anasema mapenzi siyo hisia tu, ni mawasiliano. Kama lugha yake ni matendo na wewe unampa maneno, mzee, unachimba shimo la kaburi la uhusiano wako. Kitaalamu, tafiti zinaonyesha kuwa binadamu ana love tank. Kama huijazi kwa lugha anayoelewa, tanki linabaki tupu hata kama unahonga milioni 5. Huwezi kujenga ghorofa na mtu ambaye dira yake inaangalia kaskazini wakati wewe unakwenda kusini. Ujanja ni kuijua lugha ya mwenzako kabla ya kumpa moyo wako mzima. Kama umechoka kuishi kwenye mradi wa hisia unaokufilisi, andika neno "naamka" hapo chini kwenye comment, like kama imekugusa, share na mtu wa karibu ambaye unataka afikiwe na hii. Endelea kutufuatilia kwenye majukwaa yote ya kidigitali kwa jina moja tu, Tezee Diary. Kumbuka, hii ni shajara ya maisha.